Kwenye hiyo naona hapa
Sasa huyu njia zake ndio naye. Huyu hapa kichenga tu mazingira fulani. Itakiwa tuonyeshe kidogo au
Basi watupe tu stop. Ukija stop tutatoka.
Wewe dada wewe simama hapo. Dada wewe simama hapo kwanza. Dada wewe.
Kwani nyinyi kina nani jamani? Jamani, pesa yangu ina pesa yangu ina kazi jamani. Basi naomba pesa yangu hiyo ina kazi.
Unaleta mapenzi kazini bro.
Jamani, mbona kama mzuri hivi jamani?
Oya mwanangu, vipi unaleta mapenzi kazini wewe vipi ni aje? Oya babu, jishikilie, jitulize.
Jamani, nisaidieni, nisaidieni jamani, pesa yangu ina kazi na kusanya kesho.
Utanipata mbele, utanipata mbele.
Toa mwenyewe zile. Toa hereni hizo, toa hereni. Toa hereni.
Subiri, natoa, natoa.
Mwanangu, sepe. Kuna kitu cha dhahabu hapa.
Hizi hapa, hizi hapa, hizi hapa. Jamani, msinipige na
Sepe mwanangu.
Vua viatu
jamani, nitaondokeje? Msichukue viatu. Uwe jamani.
Toa hereni, toa hereni. Toa hereni chafu. Oya.
Vitu vya thamani.
Bora unapoteza muda si.
Nini tena jamani? Nini huko? Nini tena? Kwa huu mtani wezi nani nilijua kabisa. Hebu
Nini tena?
wamemwibia tayari hawa vijana wa huu mtaa.
Usiku mbaya jamani, msiwe mnatembea paka viatu wamekuibia tena.
Yesu wangu, yani ningeweza.
Twende tukapumzike kwanza kidogo hapo afu tuta
Hebu ngoja kwanza, ngoja kwanza. Hili inabidi na kesho uweze ukamwambia hata mwenyekiti kwamba kuna mtu
Itabidi, lakini tena kwanza akapumzike, saa hizi ni usiku. Saa hizi ni usiku, tena ukapumzike, tena ukapumzike. Usijali tena saa hizi ukapumzike usiku
Hiyo soda langu nani shiko utafunika, nitakuja kuchukua kesho.
Umeona sasa mwanangu? Si mali ndo hizi hapa sasa.
Hakika mwanangu.
Sasa hapa.
Basi yule jamaa ameishu mwanangu. Kachochora na baadhi ya vitu.
Ndo amechora na simu au sio?
Uhakika sioni nani ile nini ile mamiwani ile si mahereni ile si manini mwanangu.
Sasa utakufanya huyu. Sasa na sisi hivi hatumpi mwanangu, au sio?
Uhakika.
Aha.
Tena tambo hili ni beki noma.
Sasa si brother Freddy pale mwanangu, hizi zote zinaenda hizi mwanangu, au sio?
Kwa
Kwa wewe tufanye hivi. Hii hapa tuitoe kwanza. Uiweke pembeni hapo baba. Tuanze na hivi vitu. Mimi na
Nashika hii hapo mwanangu.
Sasa hiyo hapo hiyo. Si kuna yule mdada wa pale hivi mwanangu, tutampitishia hiyo, lazima achukue mali hizo hapo mwanangu, au sio?
Uhakika. Kwa hiyo hapa kwa brother Fred au sio?
Brother Fred huyo mwanangu.
Bei
Wewe unaionaje kwanza hii mali?
Hii hapa kichochora kwa 100 tu haina shida babu. Sipate ganja babu.
Hatuna hasara mwanangu, au sio?
Uhakika.
Basi twende kwa brother Fred huko chapo. Twende.
Nini tena? Nilikwambiaje mimi?
Ndio kwanza naingia.
Nishakwambia kwangu ni marufuku. Sitaki ugomvi na mke wako.
Kama usinishike, usinishike.
No, sikia mama. Unajua vitu vingine vya kuzungumza.
Kama umeshindwa kumdhibiti mke wako, mimi na wewe tuishie tu hapa, sitaki.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi mke wangu sana juu ya kilichotokea, mnagombana sijui nini, kuna vurugu zinatokea. Lakini si unajua ndio pia. Njoo basi mama.
Niache bwana, sitaki.
Maya njoo basi.
Niache, usinishike.
Kwanza mimi nakupenda kuliko hata mke wako.
Hivi unajua mke wako mimi amenitumia watu aina gani? Wale watu wangenifanya mimi kitu kibaya.
Wale watu wenyewe si hawana chochote tu, wewe ndio mke wangu.
Hawana chochote.
Yaani wewe ndio mke wangu ajaye.
Muda mimi nimesimamishwa huko gizani, wanataka kunifanya.
Sikia njoo, njoo nikwambie.
Niache mimi, usinishike.
Hatunufaishi watu basi njoo basi mama.
Usinishike, usinishike. Sitaki unishike.
Sikia njoo. Maya, sikia nikwambie kitu kimoja. Unajua kwanza yule mke wangu mimi simpendi. Wewe ndio wa pekee.
Ampendi ungemoa.
Wewe ndio umeteka moyo wangu kwanza.
Hebu usinichekeshe mimi.
Sure mama, kweli mimi nakupenda wewe.
Kumbe nilikuwa sijui.
Yaani katika maisha yangu hadithi yangu nzuri inaanza kwako.
Sasa kama ulikuwa kweli unanipenda mimi, muda wote unakwambia achana na mke wako, hausikii. Mimi mke wako ameweza kunitumia.
Yule mwenyewe kang'anizi, si unajua tu.
Sasa wewe anakung'ang'ania wewe ni mwanaume hauna maamuzi.
Kwanza sikia. Sikwambia. Tulia basi nikwambie.
Niache, usinishike na kusikiliza, ongea, usinishike.
Basi sikia nikwambie. Unajua kwamba wewe ndo mtu wa pekee kwenye maisha yangu.
Kumbe na mke wako.
Yule tu ni mtu wa pembeni tu. Yaani kama kipapatio.
Sikia, sikia nikwambie, sawa, nisikilize.
Sikia basi nikwambie. Sikia basi nikwambie kitu kimoja.
Nisikilize. Mimi sina cha kusikilizana na wewe wala cha kuongea na wewe. Rudi kwa mke wako, ubaki na mke wako.
Maya kashagoma.